Mazishi ya mjumbe wa bodi ya ushauri ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, mkadiriaji majenzi Optatus Willibrod Kanyesi yamefanyika leo tarehe 5 Novemba 2024 nyumbani kwake Salasala jijini Dar es Salaam. Shughuli ya mazishi iliyohudhuriwa na mamia ya waombolezaji ilitanguliwa na ibada maalum iliyofanyika katika parokia ya Muungano iliyopo Tegeta Salasala.
Alizaliwa mnamo tarehe 9 Agosti mwaka 1962 katika kituo cha afya cha Kakonko kilichopo katika kijiji cha Kakonko Bwawani, kata ya Kakonko, wilaya ya Kibondo, ambapo kwa sasa ni wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma, akiwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto 11 wa familia ya mzee Wilbrod Mkutano Kanyesi na mama Gaudensia Kanyesi.
E Mungu, libariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho.
Akizungumzia utendaji kazi wa marehemu Kanyesi wakati wa uhai wake, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya SUMAJKT Meja Jenerali Farah Mohamed mstaafu amesema jitihada zake zilikuwa na tija kubwa kwa bodi na shirika kwa ujumla.
Kusema ukweli, taarifa za kifo cha ndugu yetu QS Kanyesi tumezipokea kwa masikitiko makubwa sana, na hasa tukizingatia kwamba mwezi jana, mwezi Oktoba, tulikuwa naye Dodoma katika kikao cha bodi. Sasa taarifa zile zimekuja ghafla na kwa mshtuko mkubwa. Hata hivyo, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hatuna tunachoweza kufanya zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika maisha yake na kumshukuru pia katika haya yote yaliyotokea. Shirika kama shirika litaendelea kunufaika na ushauri wake, hasa katika sekta ya ujenzi ambapo yeye ni mbobezi mzuri na amekuwa ametusaidia sana katika eneo hilo, na ndio maana mpaka leo tunaweza tukasema au kujisifia kwamba SUMA imeweza kujikita zaidi katika masuala ya ujenzi kutokana na ushauri, na tumekuwa naye katika kipindi cha karibu miaka 5, na tulikuwa tumeanza mwaka wa 6 wa mwisho, lakini bahati mbaya mwenzetu ametutoka, lakini tutaendelea kuenzi ushauri wake na nafasi yake katika bodi kwa sababu hatuwezi kumsahau. Kwa niaba ya mtendaji mkuu wa shirika, management pamoja na wafanyakazi wote wa shirika, tunatoa pole nyingi sana kwa familia kwa kumpoteza mhimili mkubwa wa familia. Najua ni kipindi kigumu, hakuna pengo lake linaweza kuzibika, lakini tutakuwa pamoja wote katika hiki kipindi kigumu ili tuone tu kile ambacho kinaweza kufanyika kifanyike.
Marehemu Kanyesi alipata elimu ya msingi mwaka 1968 hadi 1974 katika shule ya msingi Kakonko. Elimu ya sekondari mwaka 1977 hadi 1981 katika shule ya Ujiji Seminary na baadaye kidato cha 5 na 6 mwaka 1982 hadi 1984 katika shule ya sekondari Azania iliyopo Dar es Salaam. Alijiendeleza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam tawi la ardhi mwaka 1985 hadi 1988 na baadaye elimu ya juu huko Scotland nchini Uingereza mwaka 1996. Alijiunga na bodi ya ushauri ya SUMAJKT mnamo tarehe 27 Oktoba 2022. Amekuwa akiitumikia bodi hiyo hadi umauti ulipomkuta. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.